Kuu kwa wale wagombea ambao wameendelea kuzunguka huku na kule kutafuta wadhamini. Mamia ya wakazi wa jiji la Mwanza wamejitokeza kumlaki Bernad Membe aliyetangaza nia ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Membe ni miongoni mwa wagombea urais wanaotafuta saini za wakudhaminiwa na wanachama wa CCM. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Abdallah Tilata aliyekuwepo katika msafara huo.
Ni umati mkubwa wa wananchi wakiwa kwenye usafiri wa aina mbalimbali bila kujali jua kali, wakipeperusha bendera ya CCM kumpokea mtangaza nia Bernad Membe akiwasili jijini Mwanza akitokea wilaya Butiama mkoani Mara. Bernad Membe, waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa, amewaambia wananchi wa jiji la Mwanza waliofurika kwenye viwanja vya Gandhi kuwa anaiona sheria ya rushwa kama ina mapungufu na hivyo inahitaji marekebisho.
Tutaangalia upya sheria hii ili tuiondole mbali, ili yule anayejitolea kusema leo saa 4 nimetoa rushwa kumpa fulani awe salama, awe salama kabisa, asitishiwe kufungwa.
Membe ambaye hotuba yake ilikuwa ikikatizwa mara kwa mara na kelele za kushangiliwa na umati ya watu waliofurika katika uwanja huo, amewageukia mafisadi iwapo watapata ridhaa ya kuipeperusha bendera ya CCM.
Nikipata nafasi hii ya chama mwezi ujao tarehe 12 nikapeperusha bendera ya chama changu nikawa rais mwezi Oktoba mwaka huu, nataka niwaambie mafisadi kwamba ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko kwa fisadi kuendelea kula raha zake kama anazoendelea kula sasa baada ya kushika uongozi mwezi Oktoba mwaka huu, mwaka 2015.
Awali mbunge wa Mchinga Saidi Mtanda anayemuongoza Bernad Membe katika kusaka udhamini wa wana CCM katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, amesema wanachama wa CCM waliojitokeza kumdhamini Membe hawatajutia.
Ni lazima taifa lijue sifa za uongozi na vigezo 13 vya uongozi, na wananchi na hasa wana CCM, hasa wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa mkutano mkuu, waende Dodoma watuletee kiongozi ambaye ana sifa za uongozi.
Membe aliyepokewa kwa mabango yakimtaka atambue uwepo wa machinga na kuwatetea amedhaminiwa na wanachama wa CCM zaidi ya 2300. Kauli mbiu ya Membe, mbunge wa jimbo la Mtama mkoani Lindi, ni twende na Membe 2015. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.